أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ikhtara ala nafsihi albaqa wa qaddara ala khalqihi alfanaa wa qala fi kitabihi alaziz tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islam, kwa mara nyingine tena, walillahi alhamdu, tuko kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu hivi ambavyo tunakusudia ni nasaha kwa Waislamu wote. Na leo hii insha Allah, ndani ya muda huu mfupi tutajikumbusha kule kwetu hasa nako ni akhira, kwa kujikumbusha na swali zima la mauti, tukiwa sisi ni maiti watarajiwa na tunaelekea kule waliko wenzetu kwa hivi sasa, nako ni makaburini. Watukufu wa Islamu, ina lazim juu ya mtu mwenye akili an yatadhakkara almauta, akumbuke kifo, wa an yukassira alamala fi dunya, na apunguze matumaini ya kuishi hapa duniani, lianna almauta yaatihi baghtatan, kwani hakika mauti humjilia mtu ghafla tu, wala yukhbiruhu biqurbihi, wala hayampi habari mauti kwa kukurubia kwake, wala yukhbiruhu bimajiihi, wala hayampi habari mtu kwa kuja kwake. Watukufu wa Islamu, kwa vile mauti ni haki na dunia ndiyo batili, kinyume cha vile ambavyo wengi huona kwamba mauti ni batili na uhai ndiyo haki, basi tumeonelea kwa maksudi kabisa ndani ya muda huu mfupi tukumbushane juu ya swali zima la mauti ili tuweze kujiandaa. Watukufu wa Islamu, tayari tumeona kwamba ina lazim juu ya mtu mwenye akili akumbuke mauti mara kwa mara, lakini na afupishe matumainio ya kuishi hapa duniani, kwa sababu mauti humjilia mtu ghafla tu na hayana kawaida ya kumpa taarifa yoyote yule kwamba jiandae tuko karibu, au jiandae kwamba tumefika.
Watukufu Islam, wa kam min insanin yuqaddiru wa yufakkiru, kuna watu wangapi? Kwa maana watu wengi hukadiria na hufikiria, hupangilia na hufikiria, annahu sayafalu kadha fi yaumi kadha, kwamba ifikapo siku fulani atafanya jambo fulani. Wa sayafalu kadha fi shahri kadha, na ufikapo mwezi fulani atafanya jambo fulani. Wa sayafalu kadha fi ami kadha, na ifikapo mwaka fulani atafanya jambo fulani. Fa idha bihi qad intaha ajaluhu, tahamaki, yani mara tu muda wake wa kuondoka duniani umefika. Wataraka ma amalahu, na ameacha yote yale anayoyatumainia. Watu hawa ni wangapi? Na kwa nini usiwe ni wewe? Na je, hujaona mwenzako wa karibu, ni jirani, ni ndugu, pengine ni baba, ni mke, namna alivyomfikiria mauti ghafla, kaondoka kwenda kazini, lakini karudi akiwa ni maiti, na hakuna kitakachomfaa hapo isipokuwa kile alichokitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Kwa hiyo watukufu Islamu, falladhi yanbaghi lilinsani alaqili, yale ambayo yanatakikana kwa mtu mwenye akili, kullama raa min nafsihi mailan ila dunya, kila pale anapoiona nafsi yake imemili sana kwenye dunia, ina mapenzi sana ya kuipenda dunia, wa inshighalan biha, na kushughulika na hiyo dunia, wa ghtiraran biha, na kudanganyika na hiyo dunia, an yatadhakkara almaut, ni wajibu wake kukumbuka kifo, wa yatadhakkara hala alakhira, na kuikumbuka hali ya akhira itakavyokuwa dhidi yake. Lianna hadha huwa almaalu almutayaqan, kwa sababu hii kukumbuka akhira ndiyo matarajio yanayoyakinishwa kukutana nayo, yale yanayojipangilia kwamba mwezi fulani, siku fulani nitafanya hili, na hata ufikapo mwaka fulani pengine niko hivi. Mara tu tahamaki, kama tulivyosema, inatolewa taarifa kwamba fulani ameshatoweka. Lakini suali la kufa, yani suali la kifo, hili ndilo linaloyakinishwa kwa kila mmoja wetu, kwa vile yeye ni mja, kuna siku atarudi. Kwa maana wama yaamuluhu linsanu fi dunya, na yale yanayoyatumainia mwanadamu duniani, kad tahsulu wa kad la tahsulu, huenda yakapatikana na huenda ikawa yasipatikane kabisa. Qala Allahu ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Kila nafsi itaonja kifo, kwa maana kila mtu kuna siku atakufa. Na wewe kama ni mtu yakinisha hilo. Aina abuk, baba yako yuko wapi? Aina jadduk, baba yako leo hii yuko wapi? Aina akhuk wa aina ikhwatuk, kakako kaka zako wako wapi? Aina zaujatuk wa aina zaujuk, mume wako mke wako yuko wapi leo hii? Aina muallimuka, mwalimu wako yuko wapi? Fikiri ndugu mwanadamu, ndugu Muislamu, iko siku taarifa ya kifo itatolewa dhidi yako. Unajiandalia nini iwapo kesho ndiyo akhira yako? Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi. Mmoja ni wewe ndugu mwanadamu, ndugu Muislamu, mmoja ni wewe unayo roho. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo. Nimetumika neno kuonja mahali pagumu kuonyeshea kwamba kila nafsi itadhalilika kupitia kifo. Wa innama tuwaffawna ujurakum, na hakika si jambo jingine lolote Baada ya kuondoka duniani hujaenda kustarehe. Tuwafauna ujurakum, mtalipwa malipo yenu kwa mujibu wa yale mlioyafanya. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Baada ya hapo, faman zuhziha anin nari, na yule atakayewekwa mbali kutokana na moto siku hiyo, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, fakad faz, basi hakika mtu huyo atakuwa amefanikiwa kikweli kweli kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa haya maisha tuliyokuwa nayo kama ni maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe ya hadaa. Wangapi hujenga vizuri na wakawa wao sio wakazi, banu wala sakanu. Kuna watu wengi tu wamejenga lakini hawakuweza kukaa kwenye majumba yale. Siru, wamekwenda walikokwenda, nako ni makaburini, wameshakwenda, wala rajau, wala hawakurejea tena. Jihesabu mmoja ni katika hao. Jihesabu ndugu yangu Muislamu, wewe ni mmoja miongoni mwa hao. Waalam ya akhi kadhalika, jua vile vile ewe ndugu yangu Muislamu, anna almauta la ya'rifu kabiran, hakika sifa ya mauti hayana huruma, hayana kipaumbele kwa yoyote. La ya'rifu kabiran, hayamjui mkubwa, kwamba kwa sababu kwa ukubwa wake huyu kidogo tumwachie, ana umuhimu fulani katika jamii, anajua family. Wala saghiran, wala mtoto mdogo. Mkubwa na mdogo kwa upande wa mauti ni kitu sawa sawa, hakuna upendeleo juu ya hilo. Aliyeondoka kaondoka kwa sababu ya muda, si kwa sababu ya uzembe, hakutumia dawa au kafanya maksudi. Lakini aliyebakia kabakia kwa sababu ya muda, wala si kwa sababu ya uhodari wowote. Ilam ya akhi almuslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna almauta la yaarifu kabiran, hakika mauti hayamtambui mkubwa, wala saghiran, wala mdogo. Kwa sababu ya ukubwa wake au udogo wake, labda kiwepo kipaumbele maalum kwa upande wa mauti, sahau hilo, kwa maana hakuna kabisa. Wala musliman wala kafira, wala mauti hayana sifa ya kumtambua na kumthamini kwamba huyu ni Muislamu, ni kipenzi wa Mungu, tumwache kidogo, na huyu ni kafiri, ni adui wa Mungu, tumuondoshe haraka. Utaondoka wewe kama ni Muislamu, abaki adui wa Mungu kama ni adui, na yeye akiwa anasubiri zamu yake kuitwa jina lake. Wala hurran wala abda, wala mauti hayana sifa ya kumtambua aliyekuwa ni huru wala mtumwa, kwamba labda huyu kwa sababu ni mtu huru hajamilikiwa, tumwachie kidogo. Kwa upande wa mauti hakuna kitu hicho. Lakini wala abda wala mtumwa, hayawezi mauti yakamfikia yule ambaye muda wake bado upo, kwa maana bado ni mja wa kuishi hapa duniani. Wala raisan wala marusan, wala mauti hayana sifa ya kumtambua kiongozi wa nchi wala raia, wala malikan wala mamlukan, wala mauti hayana sifa ya kumtambua mfalme wala waliomilikiwa. Wewe kama ni kiongozi wa nchi, kwa upande wa mauti ni sawa sawa na raia wako wa kawaida, kwamba kuna siku roho yako itatolewa, kwa sababu mauti huwezi kuyastiri pengine kwa ulinzi, kwamba labda kwa sababu ya ulinzi mkubwa uliokuwa nao tena roho yako haitotolewa. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, aina ma takunu, popote popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, lazima kitamfikeni kifo. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ingawa hata kama mtakuwa kwenye majumba madhubuti. Ni wangapi wamekwenda India? Tena wengine kwa sababu ya uwezo wao, si kwa sababu ya kuchangiwa au kuwezeshwa, lakini kama kwamba mtu kakimbilia kule ambako Mungu kapangilia roho yake itolewe, na anarudi akiwa maiti. Ni wangapi wamekwenda India, kama pengine ni sehemu yenye watibabu wazuri, lakini wametoka kule wakiwa wazima, kufika huku hawakuchukua hata siku imama siku, na hivi sasa wameshasahaulika. Ndugu yangu Muislamu, wewe ni nani kwa upande wa mauti ambaye umesahau kujiandaa? Ni kipi hasa kinakuhadaa kwa Mola wako aliye mtukufu, ambaye katangaza kabisa kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, na akasema pia aina ma takunu yudrikumul maut, kila nafsi itaonja kifo. Akasema tena popote mtakapokuwepo kifo kitawafikeni. Wewe ni nani ambaye huna hofu juu ya kifo? Kila mtu atakufa, lakini hoja, atakufa katika mazingira gani? Atakufa kwenye matumaini gani? Ilam ya akhi, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna almauta yahjumu alaika duna istidadin, hakika mauti yatakushambulia wewe pasina maandalizi yoyote. Usije ukadhania kwamba kila anayeondoka kwenye dunia hii labda kafikia malengo yake. Huwa ana malengo na matumaini kama yalivyo malengo yako na matumaini yako. Falulamau yamutun, wanazuoni wanakufa. Kama wewe ni mwalimu, ni shekhe, ni mufti, sijui ni nani kisha nani, jua iko siku utakufa, kwa sababu watu kama wewe na kuliko wewe wameishi kwa nafasi na hali kuliko hali uliyokuwa nayo, lakini wako wapi sasa? Falulamau yamutun, wanazuoni wanakufa. Waljuhalu yamutun, lakini na wajinga. Kama wewe ndo hujui lolote, usije ukadhania hiyo kuwa hujui lolote ndio itakuweka milele, na wewe utakufa. Walmuluku yamutun, na wafalme na raha zao walizokuwa nazo na heshima walizokuwa nazo hapa duniani, lakini wanakufa. Waruasau yamutun, na viongozi wa nchi na wao wanakufa. Watujaru yamutun, na wafanya biashara wanakufa. Walfuqarau yamutun, na mafukara na wao wanakufa. Jiangalie umeingia nafasi gani kwenye hizi. Walfuqarau yamutun, mafukara na wao wanakufa. Qala taala kullu man alaiha fanin, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kila kilichokuwepo juu ya mgongo huu wa ardhi kuna siku kitatoweka. Jiulize uko wapi? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na itabakia dhati ya Mola wako mwenye utukufu na ukarimu. Ya akhi almuslim, yaqulu Allahu ta'ala, ewe ndugu Muislamu, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama hadhihi alhayatu dunya mata'un, hakika si jambo jingine lolote, haya maisha ya dunia ni starehe fupi tu, ni starehe ya hadaa tu. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na hakika akhira hiyo ndiyo nyumba ya makazi. Watukufu wa Islam, ni wajibu sisi kukumbuka kaulullahi tabaraka wa taala wakati aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao mlioamini muogopeni sana Mwenyezi Mungu. Waltandhuru nafsum ma qaddamat lighadin, na iangalie kila nafsi, yani kila mtu afikirie vizuri, iwapo kesho ndiyo akhira yake, iwapo kesho ndiyo taarifa itatolewa kwa upande wake kwamba fulani ametutoka. Ma qaddamat lighadin, amekitanguliza nini iwapo kesho ndiyo akhira? Anatumainia ni kipi kati ya amali zake kikamfai huko? Kuna wangapi wameianzia asubuhi hawakuifikiria mchana? Kuna wangapi wameufikiria mchana hawajafikiria jioni? Kuna wangapi wamelala wakaamka wakiwa ni mayiti? Kuna wangapi wameswali swala ya Isha hawakuifikia swala ya asubuhi?
Kuna wangapi wameiswali swala asubuhi hawakuifikia swala ya dhuhuri? Ya akhi muslim, tafakkar thumma tabir thumma tanabbah. Ewe ndugu yangu Muislamu, zingatia, fikiria, zinduka. Innal mauta la yukhbiruka bimajiihi, mauti hayakupi taarifa kwa ujio wake, wala yukhbiruka bikurbihi, wala hayakupi taarifa yoyote kwa ukaribu wake. Kwa hiyo watukufu wa Islam, ha hiya nasihati ilaikum, hizi ndizo nasaha zangu kwa muda huu kuja kwenu. Arju, ninatarajia, tadhakkara man tadhakkara, atakumbuka yule mwenye kukumbuka, in nafaathu dhikra, ikiwa ukumbusho utamletea manufaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.